Karibu HERI TV Online. Ili upate video itakayofuata, gusa neno subscribe na alama ya kengele. Asante.
Nikiangalia Kasulu na lami mpaka mwaka 2021 22, tunategemea kwamba Kasulu kutakuwa na lami ya Kidahwe Kasulu, kutakuwa na lami ya Kasulu Manyovu mpaka Burundi, na tunategemea kutakuwa na lami ya Kasulu Kibondo mpaka Kanazi. Kwanza kwa wananchi moja moja, sasa hivi kuanza kununua maeneo yote yaliyoko barabarani. Watu bado hawajastuka kwamba yale maeneo yatakuwa na thamani kubwa. Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukaanza kununua kwa bei ndogo, lakini halmashauri ya Kasulu vijijini wataanza kuuza viwanja vilivyopimwa, na halmashauri pia ina eneo lililotengwa kwa ajili ya uwekezaji. Ninacho envision, ninachokiona katika miaka 10, mji huu utaanza Kasulu mpaka Nyakitonto utakuwa ni mji mmoja. Yaani hizi halmashauri zote zitaungana ni mji mmoja. Kwa hiyo tunategemea huko mbele huu unaweza ukawa ni mji mkubwa sana na una uwezo wa kutanuka kwa sababu haujazungukwa na ziwa kama Kigoma. Na katika miaka 10 ijayo nauona huu mji ukizidi Kigoma. Kasulu tunatarajia kuwa na kiwanda kikubwa sana cha kuzalisha sukari.
Hatua mbili kwa kurudi nyuma. Zoezi lo azap. Heshima to.
Tunalipenda taifa la Tanzania. Tunathamini kazi yako Mheshimiwa katika kulifikisha taifa letu katika hatua ya kiwango cha nchi za uchumi wa kati. Tunafahamu hii ni azma ya nchi nzima. Tunashukuru kwamba umeheshimu kuja kuzungumza nasi, na katika mchana wa leo mimi ni mtu wa maneno machache sana. Tafadhali karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Kanali Simon Nange, zungumza na wanamkutano.
Naomba tusimame tuombe. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kutupa nafasi ya kukutana hapa watu kutoka mikoa mbalimbali kwa ajili ya kutufundisha mambo ambayo ulitutuma kuja kufanya hapa duniani. Tunakuomba tumia Roho wako Mtakatifu afungue macho na masikio ya ndani ya wajoli wako hawa waweze kusikia na kuelewa na kuyatumia yote watakayojifunza hapa kuanzia leo mpaka watakapofunga semina hii. Pekee kabisa tunakushukuru Mungu kwa ajili ya tendo hili kuu linalofanyika na wenzetu wa Kanisa la Wasabato Tanzania, jambo ambalo ni la kipekee kabisa na ambao ni utume wako Mungu. Nashukuru na baada ya hapo, amen. Ni vigumu saa nyingine kukaa na kuwa na cha kuongea, hasa hasa unapokutana na mkusanyiko wa watu ambao nimejulishwa kwamba ni wataalamu wa fani mbalimbali. Sasa nitaongea nini hasa mbele yenu? Lakini pengine nitakuwa na mambo machache, na kwa heshima kabisa viongozi wangu wa dini, Na ndugu zangu wote mliokusanyika hapa, kwanza mimi binafsi nachukua nafasi hii ya pekee kabisa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutufanya Watanzania tujenge kiburi cha kujiamini. Silaumu, lakini maneno yanaumba. Katika awamu ya kwanza tumeaminishwa sana kwamba sisi ni maskini, lakini ukweli wa mambo sisi sio maskini hata kidogo. Sisi ni matajiri kwa maana ya vitu vilivyopo kwenye ardhi, lakini hata kwa uwezo wetu wenyewe. Kwa hiyo tumejengewa mazingira mazuri ambao sifahamu ilikuwaje, na nyewe mnasema mmeanza miaka 4 na tuko kwenye utawala huu miaka 4. Ninaamini kwamba labda hata kumpata Mheshimiwa Rais mnaweza kuwa mlichangia kwa kiasi kikubwa kwamba sasa hivi tupate aina ya mtu ambaye atafanya mambo kama ambayo yanafanyika sasa, kwa sababu nafahamu sisi waumini unaposema kiti au nafasi huwa imebeba mambo nyuma yake ambayo yamejengeka katika hali ambayo yeyote anayekuja kukikalia atafuata mambo hayo. Lakini wakati tunakwenda kumchagua Mheshimiwa Rais huyu wa sasa, nafahamu nilihudhuria baadhi ya semina Dodoma, Wakristo nafahamu inawezekana hata na wenzetu Waislamu tuliomba sana kwamba ile misingi inayowabadilisha watu wakifika Ikulu iharibiwe, na imeharibika, na Mungu ametusikia. Na sasa tusisahau kuendelea kuomba na kumwombea Mheshimiwa Rais, kwa sababu kazi inayofanyika sasa yuko kwenye mashindano. Kwa hiyo kwa haya mnayofanya pia tuendelee kumwombea Mheshimiwa. Kwa hiyo mimi na udogo wangu wa Biblia ninavyofahamu, nafahamu kwamba Mungu alituumba kwa sababu alianza kuumba vitu vingine vyote, alafu baadaye akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu aende aka manage hizi resources zote zilizopo duniani. Kwa hiyo kama lengo la Mungu kutuleta duniani ni kumanage, ni kutawala resources zote zilizopo duniani, maana yake nini? Maana yake ni kwamba utapewa kulingana na Mungu anavyokuona una uwezo wa kutawala, wa kumanage. Ina maana ukikaa ukaomba sana, Mungu hatakupa kila ambacho hautakuwa na uwezo wa kumanage. Ndivyo anavyotubariki. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa ustawi, si ndio? Kwa hiyo Mungu ametuleta duniani kumanage hizi resources. Kwa hiyo tusichanganye vitu viwili. Dini na watu wengi wanafanya juhudi katika kuomba, lakini Mungu anapokuangalia unapoomba anasema hivi, nikikupa, how do you manage? Hauelekei. Kwa hiyo hajibu. Naona uliniuliza kwamba mna nia ya kuwekeza. Sasa kuna maeneo gani Kasulu ambayo mnadhani Zinaweza kuwa ni opportunities za hawa watu kuwekeza. Nikiangalia Kasulu na lami mpaka mwaka 2021 22, tunategemea kwamba Kasulu kutakuwa na lami ya Kidahwe Kasulu, kutakuwa na lami ya Kasulu Manyovu mpaka Burundi, na tunategemea kutakuwa na lami ya Kasulu Kibondo mpaka Kanazi. Tunatarajia baada ya lami hii mji huu wa Kasulu unaweza ukabadilika sana katika miaka labda 10 ijayo. Utabadilika, hautakuwa kama hivi ulivyo. Kwa sasa hapa tuko mjini, lakini halmashauri ya Kasulu vijijini kuna eneo inaitwa Nyamnyusi, ni kama kilomita kama 8-10 hivi kutoka hapa. Ninacho envision, ninachokiona katika miaka 10, mji huu utaanza Kasulu mpaka Nyakitonto utakuwa ni mji mmoja. Yaani hizi halmashauri zote zitaungana, ni mji mmoja. Kwa hiyo tunategemea huko mbele huu unaweza ukawa ni mji mkubwa sana na una uwezo wa kutanuka kwa sababu haujazungukwa na ziwa kama Kigoma. Na katika miaka 10 ijayo nauona huu mji ukizidi Kigoma. Kasulu tunatarajia kuwa na kiwanda kikubwa sana cha kuzalisha sukari. Kiwanda hiki kimeshapata eneo la hekta 38,000. Kwa wenyeji wa Kasulu, ukitoka kwenye mpaka wa Kasulu na Burundi kunaitwa Kitanga. Shamba hilo linasambaa, linaambaa na mto Malagarasi mpaka barabara ya Kibondo kwenye daraja. Hilo lote ni shamba hekta 38,000. Kwenye shamba hili tutakuwa na uwezo wa kuzalisha tani za sukari 105,000 kwa mwaka. Mahitaji ya sukari kwa nchi kama sikosei ni tani 600,000. Lakini mpaka sasa hivi tuna uwezo wa kuzalisha tani 400,000. Kwa hiyo kuna nakisi ya tani 200,000. Kwa hiyo sisi Kigoma tutakuwa na uwezo wa kuzalisha tani 100 plus za sukari. Utaratibu wa shamba hili, mwananchi yeyote atakuwa na uwezo wa kuingia kwenye hizo hekta 38,000, analima kwa kiwango anachoweza yeye. Akishamaliza kulima ataletewa mbegu za miwa, ataletewa mbolea, ataletewa madawa, atakuza. Wakati wa kuvuna, magari ya kampuni yatakuja kubeba mazao. Kwa hiyo kabla hawajabeba mazao, watapima kuona kwamba umepata tani ngapi. Kwa mfano labda umepata tani 25, labda hizo tani 25 thamani yake labda ni milioni 9. Kwa hiyo zitapelekwa kiwandani, itatangazwa tarehe sasa ya kwenda kuchukua fedha. Wakati unaenda kuchukua fedha, utaambiwa katika hizi milioni 9 pembejeo na vitu vyote tulivyokupa gharama yake labda ni milioni 1.5. Kwa hiyo utaondoka na hiyo tofauti, milioni 7.5 unaondoka nazo, unaenda nazo nyumbani, ni hela yako. Hiyo ni area moja ambayo tunadhani kwamba itakapo take off ni eneo ambalo linaweza kutusaidia kwa watu wetu kupata sehemu ya kupatia fedha. Sasa hivi yuko kwenye utaratibu wa kulipa kodi zote za serikali na mahitaji yote ambayo mwekezaji anatakiwa alipe kabla hajaanza. Kwa hiyo amepewa miezi 3, nafikiri huu ni mwezi wa 3 toka pewe hayo malipo. Kwa hiyo ninadhani kwamba kuna Maeneo ambayo tunahitaji kuwekeza. Kwanza kwa wananchi moja moja, sasa hivi kuanza kununua maeneo yote yaliyoko barabarani, kwa maana kwamba baadaye itakuwa lami, lakini sasa hivi haijawa lami, watu bado hawajastuka kwamba yale maeneo yatakuwa na thamani kubwa. Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukaanza kununua kwa bei ndogo, lakini halmashauri ya Kasulu vijijini wataanza kuuza viwanja vilivyopimwa, na halmashauri pia ina eneo lililotengwa kwa ajili ya uwekezaji, ni hekta zaidi ya 20 ambazo unaenda pale wewe unachukua hiyo eneo bila kununua, lakini tumeagiza kwamba waanze kupeleka maji na umeme. Haidhuru kama kanisa mkienda mkachukua mkawa na eneo. Lakini pia hapa halmashauri ya mji kuna eneo pia lililotengwa kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo hata sisi kwenda sasa na kuchukua maeneo haitachukua muda. Sasa hivi Kasulu imefungika kwa sababu tuko peke yetu, lakini baada ya hizi barabara kufunguka tunatarajia kwamba Kasulu hii itabadilika. Lakini pia reli hii ya standard gauge tunategemea baada ya Mwanza itakuja Kigoma, na ikija Kigoma tunatarajia kwamba nchi zote za ukanda huu tunazopakana nazo zitafanya biashara kupitia ziwa Tanganyika. Kwa hiyo bado tunadhani kwamba mji na eneo hili litazidi kukua kibiashara. Lakini nimesikia pia kwamba mmejikita kwenye muhogo. Mimi mawazo yangu yako tofauti kidogo. Mimi nafikiria zaidi kwamba sina uhakika na watu wa kilimo kama ndege ni tatizo sana, lakini nafikiria kwamba kwa nini Kasulu tusiintroduce kilimo cha alizeti kwa kiwango kikubwa. Mimi naona kama mazingira ni mazuri na ni zao ambalo halina ugumu kulima, lakini sina uhakika kama unaweza ukakosa soko la mafuta ya alizeti. Naona kama ni kama sio rahisi kukosa soko. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiria kama tunapata eneo Kasulu labda hekta hata 10,000, fungua shamba kubwa sana la kilimo cha alizeti. Mimi naona ni aina ya kilimo ambacho kina uhakika. Ninapofikiria mimi, tunapoongelea ujasiriamali, ni wapi unaanza? Mimi naamini kwamba na watu wengi ambao wamefanya ujasiriamali, unaanza na shida, kwamba shida za watu ndio opportunity, yani ndo bottom line, kwamba ukikaa mahali watu wanalalamika kuhusu nini. Kwa hiyo unatatua tatizo wanalolalamika, ukishatatua wanasema asante kwa kukupa chochote. Kwa hiyo nimeona madarasa mengi ya ujasiriamali watu wanatafuta hela. Hapana. Katika ujasiriamali fedha sio primary, is not something of prime importance. Fedha, kinachotakiwa ni customer satisfaction. Sasa watu wana matatizo gani? Wapi? Ndio hicho unatafuta, watu wanalalamikia nini, wapi? Nadhani humu ni joto, watu wengi wanalala. Mtaji, tuongelee mtaji. Tunaamini kwamba sisi tuna fedha nyingi sana. Nikiuliza hapa, Kwa mfano mtu akiuliza mtaji unao, nasema sina fedha, lakini mimi naamini tuna fedha nyingi sana hapa tulipo. Tuongelee lifestyle. Unafahamu kwamba kwa siku, kwa mwezi, ukiorodhesha matumizi yako yote unayotumia, unafahamu unatumia fedha nyingi kiasi gani? Yaani ni kwamba sisi ni matajiri, ila aina ya maisha tunayoishi imetufanya tuamini kwamba sisi ni maskini, lakini sisi ni matajiri. Kwa sababu ukiorodhesha fedha unazotumia kwa siku, ukajumlisha kwa wiki, ukajumlisha kwa mwezi. Mimi mwenyewe nimewahi kutembea na notebook kama hii. Kila ninachotumia naandika. Kila ninachotumia naandika. Inaitwa money tracker. Mwisho wa wiki fedha ambazo niliona nimetumia, na mwisho wa mwezi nilishangaa nimetumia kuliko fedha ambayo naamini ndo nilipanga kwa matumizi nje ya mshahara. Zimezidi, hata zingine nilikuwa nasielewi zimetokea wapi, kwa sababu matumizi ni makubwa kuliko ninavyoamini nina uwezo wa kutumia. Watu wengi ambao wamefanya mambo makubwa ni wale ambao walidharauliwa. Na watu wengi walioanzia na makampuni makubwa yana collapse, yanaanguka. Lakini huyu unayeanza chini mpaka juu hauanguki. Swala tu ni kwamba tumshirikishe Mungu kwenye biashara zetu. Na unajua wataalamu wanasema kuna aina kama nne hivi za intelligence. Kuna intelligence hizi za kawaida za madarasani, lakini kuna kitu kinaitwa emotional intelligence. Lakini intelligence ya juu kushinda zote kulingana na wataalamu ni spiritual intelligence. Kwa nini spiritual intelligence? Mambo yanaumbika kwanza kwenye ulimwengu wa roho, alafu ndio yanakuja kwenye ulimwengu halisi, si ndio? Wakati wengine wanapambana kwenye ulimwengu halisi, sisi ambao tumeweza kusoma neno la Mungu tupambane kwanza kwenye ulimwengu wa roho, tutengeneze huku, alafu tukiprinti watu waone, ah, kumbe imetokea. Kwa hiyo wanasema the highest intelligence ni spiritual intelligence. Yaani wewe moyo kinachokuambia, intuition, kitu ambacho wewe unaamini moyo unakwambia unaweza kufanya, ndio hicho unachoweza kufanya. Mtu asikudanganye. Yaani hicho unachoamini ndio hiyo spiritual intelligence. Unachoamini ndio unachoweza kufanya, na hiyo imani isipungue kwa sababu ya maneno ya watu. Kwa hiyo mimi kwa kweli kama kanisa ninawashukuru sana kwa kufikiria kuona kwamba sasa sio tu tusali, bali turudi tutende. Kusali peke yake haitoshi. Kwani watu wangapi mmewaona hapa wanasali sana lakini hawana hata nguo ya kuvaa?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hongera sana, kwa sababu kumbe wewe ni kanali sio tu wa kule ulikotokea, kumbe ni kanali hata uraiani huku na kanali wa mbinguni pia. Na kwa namna hiyo umenitia moyo kwamba kumbe pasta akiwa anakuja hata hapo mnaomba ofisini kwako itakuwa vizuri sana, maana kumbe unapenda neno la Mungu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimesimama hapa kupokea hotuba yako. Mimi kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki semina hii na kwa niaba ya Chama cha Wanataaluma na Wajasiriamali, na kuhakikishia kwamba haya maneno uliyotuasa hapa sisi tumeyapokea na kwamba sisi tutayafanyia kazi. Zile fursa ulizotutangazia hapa zinazopatikana katika wilaya yako hii ya Kasulu hatutazilazia damu. Kwa kweli hongera kwa kazi unazozifanya. Wewe ni DC unayefanya kazi bila hata kutumia media, lakini unachapa kazi kweli kweli. Hongera sana. Mungu akubariki kwa kukubali maombi yetu ya kuwa mgeni rasmi leo. Lakini safari nyingine tukikuita tu kuja kuwa kama mkufunzi usikatae, maana nimeona kumbe ni mwalimu mzuri.
Tukiandaa kongamano lingine tutamuomba DC wa Kasulu, kama tukifanyia Kasulu hapa au kokote, tumuombe aje atuwezeshe. Kumbe yeye ni mwezeshaji mzuri, mwanajeshi mwezeshaji. Tunakupongeza sana kwa hilo. Baada ya kusema hayo, nitamke wazi kwamba maneno yako yote tumeyapokea na tutayafanyia kazi. Baada ya